Nukta yangu ya kwanza ilikuwa ni hiyo, na nukta yangu ya pili ilikuwa ni hiyo. Anayetaka tupambane kutafuta ufumbuzi, namkaribisha. Anayetaka miujiza, ushauri wangu kwake aende kwa viongozi wa dini. Ushauri wangu kwake akale ARV. Brigedia Rupogo aliwahi kusema enzi za utawala wake na enzi za kustafu kwake, yani wakati anastaafu, tafuta ufumbuzi. Hii ni nukuu. Ukikosa ufumbuzi, nenda kale ARV. Kwa hiyo kesho nitaonesha kwa kufafanua, sawa, namna gani tumeweza kutumia mbadala na tulipofikia. Tutaanza kutumia saa 2, tutamaliza saa 10:30, tutapumzika nusu saa, tutapima saa 11:10 kwa watu wawili ambao nitakutana nao. Baada ya hapo vipimo vyao nitaviweka, nitavizungumzia na hapo tulipofikia. Kama itawezekana inaweza kuwa na mtu watatu, kama ikuwezekana watakuwa watu wawili. Nimewaambia wafike mapema saa 1, wakubali kuanza 1:30 ili tumalize saa 10:30, tupumzike nusu saa ili tuangalie saa 11:10 na saa 11 tena na dakika 20 kwa watu wawili. Wakijitokeza watatu basi itakuwa na dakika 30 zijazo. Baada ya hapo tutaweka ubao tuanze kueleza kitu gani kimetufanya tufikie hapo. Mmoja ni negative, yani ni positive imerudi. Mmoja hajawahi kutumia dawa yoyote. Tunataka kupata negative kwa siku hiyo moja. Lakini haitoishia hapo, atapewa mwongozo mwingine. Lakini tunataka akirudi nyumbani kwake aondokane na yale mawazo ya kuwa yeye ni positive. Bahati nzuri anauelewa mpana, atachagua kipimo nachotumia mimi ni hicho, sikitengenezi mimi, wala sehemu inapopatengenezewa sipajui, ila jina la kampuni linajulikana. Ushauri wangu wa mwisho, unapoambiwa changanya na zako, fanya research ya kutosha, fanya utafiti wa kutosha kwenye vipimo. Usiwe zuzu tu, kila unachoambiwa na wewe unaenda kuambia watu. Umeenda kupima kwenye kipimo cha F3, unaenda kuambia bwana mimi nimepima hapa nimeonekana positive. Hapana. Jaribu kuwa mtulivu, kwa sababu hiyo ni afya yako, sio afya ya mtu mwingine. Fanya utulivu wa kina kwenye vipimo ili upate picha, uko wapi, unaelekea wapi. Itakusaidia kuwa uhuru. Nafikiri nimeongea vya kutosha na nimefafanua vya kutosha. Sikupenda sana kuongea leo kwa sababu kesho nilikuwa na kazi nzito, nilikuwa nakusudia ili niliongee kesho nipate ufafanuzi mzuri, kwa sababu si hesabu ndogo, si akili ndogo kuweza kuondoa kopi kwenye damu na mtu akabaki hana kopi na akiwa salama.